Na mtazamaji wa Dodoma TV, leo nipo na Dr. MOHAMED HAMIS, moja kati ya mashabiki maarufu na mashabiki wakubwa kabisa wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini ukisema neno shabiki ni kama halijitoshelezi, mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza naye mengi zaidi kuhusiana na kikosi hicho cha Simba, kwa kwamba kimeondoshwa kwenye michuano ya CAF Champions League katika hatua ya robo finali, ikiwa ni mara ya 4 kwenye CAF Champions League na mara moja kwenye CAF Confederation Cup. Dr. Hamis, habari yako?
Safi, niambie.
Safi tu. Vipi, watu wengi wanajiuliza. Kwanza karibu Dodoma.
Asante, nashukuru Mungu, mji mtamu. Dodoma mimi hapa nyumbani, huwa nakuja mara kwa mara, kwa hiyo nashukuru Mungu nimekaribia.
Ujio wako ya sababu kubwa wewe kuja Dodoma?
Nimealikwa bungeni na leo nilikuwa kwenye bunge la maswali na majibu, bunge la 12 ambalo lilikuwa naendelea leo. Kwa hiyo nimeweza kuona shughuli za bunge ambazo zinaendelea. Nashukuru wenyeji wangu ambao walinifanya kufika hapa. Kwa hiyo nimetoka nasema alhamdulillah.
Tuje sasa kuizungumzia klabu ya Simba yenyewe. Mmeondoshwa kwenye michuano ya CAF Champions League. Sababu ni nini Simba mara 4 kwenye Champions League, mara moja kwenye Confederation Cup? Wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba.
Sababu ni quality ndio iliamua kuondoka kwa Simba dhidi ya National Ahly. Tumekuwa beaten kutokana na quality ya National Ahly ilikuwa bora dhidi yetu sisi. Ukiangalia michezo yote miwili, maana yake mchezo wa nyumbani Simba dhidi ya National Ahly Benjamin Mkapa ni mchezo ambao ulikuwa open sana kwa Simba, lakini nafasi ambayo tulitengeneza tumeshindwa kuzitumia vyema kufunga magoli. Wao wakatengeneza nafasi tatu moja, clear chance wakaitumia vyema kwenye first half, dakika za mwanzoni kabisa, dakika 5 wakapata bao ambao lilidumu mpaka dakika 90. Idara ya ushambuliaji ya klabu ya Simba bado imekuwa na ubutu fulani, hasa kwenye kuzitumia nafasi ambazo zinazalishwa na idara ya kiungo kwenye eneo la mwisho la finishing. Hapo ndipo kumekuwa kuna shida. First half unaona tumecheza nafasi 11 zote hatujapata nafasi hata moja ya kuweza kuweka mpira nyavuni. Lakini ukiangalia domination, maana yake kudominate mpira, kupossess, sisi tulikuwa tuko juu zaidi ya wao. Sisi tulikuwa na asilimia 68 kwa 32 ball possession, lakini pass accuracy kwa 284, wao kwa 114. Incomplete pass 79 kwa Simba, wao walikuwa na 78. Kwa hiyo maana
Takwimu hizi zilizotolewa au mwenyewe Dr. MOHAMED HAMIS ukawa unazipitia takwimu?
afuatilia, mimi niko vizuri sana kwenye takwimu, ni zenyewe ambazo ni accuracy, yani takwimu ambazo ni sahihi. Kwa hiyo ukija kuangalia, maana yake Simba alikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili tunakwenda Cairo International, tuna deficit ya goli moja ambao tayari wenzetu washatangulia. Nafasi tumetengeneza nafasi 5 ambazo tungeweza kufunga, lakini tumeshindwa kufunga. Wao wametengeneza nafasi 3, 2 za wazi, wakascore mabao mawili, tukatolewa. Maana yake ni quality ndio imeamua. Ukiangalia kikosi cha Simba namna ambavyo kilipo sasa hivi, bado hatuna wachezaji ambao wanaweza kutuvusha hatua hii kwenda hatua nyingine. Ni dhahiri kwamba kikosi ambacho tunacho thamani yake ni robo finali ya CAF Champions League, sio nusu. Nini kinafanyika? Maana yake ni kusajili wachezaji wengine ambao ni top performance players ambao wataweza kuipush Simba kutoka hapa ilipo robo finali kwenda kwenye hatua nyingine. Yaani leo Simba hii unaiona wewe, kesho mashindano yakianza upya CAF Champions League itaishia tena robo finali, kwa sababu ndio wachezaji ambao tunao, maana yake uwezo wao ndio, kwa sababu mfululizo mara tatu tumeingia robo finali mara tatu mfululizo, tunaishia hapo robo finali.
Pale pale.
Maana yake hatuna watu wa kutupush wa kututoa hapo robo finali, tupo na sia kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana yake ni message kwa management ya klabu ya Simba kusajili wachezaji wengine hasa kwenye idara ya kiungo na idara ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa na madhaifu makubwa, ili sasa tupate watu ambao wanaweza kuamua mechi kubwa kama hizi ambazo zinahitaji matokeo. Mechi kama National Ahly ilikuwa inahitaji mtu mmoja au wawili watatu ndani ya uwanja ambao yes, ukiwa nao au ukiwainua kwenye benchi ukawaweka ndani unasema yes, hawa vyuma vimeingia hapa, patashika nguo kuchanika, hapa lazima tupate mabao. Na hatimaye
Kwa hiyo wewe si shabiki ambaye unaungana na watu ambao wanaamini labda uongozi wa Simba ndo sababu ya Simba kuto kufanya vizuri. Wewe unaamini katika wachezaji au katika vyote?
hapana. Mimi sasa hivi kwanza nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba wasiingie kwenye mtego huu ambao wao wanaingia sasa hizi. Yaani sasa hivi mashabiki wa Simba tumekuwa tunaparaganya, tunaparaganya wenyewe. Sisi kwetu kule Kigoma tunaweza kuparaganya, maana yake tunajichanganya sisi wenyewe, tunajishambulia sisi wenyewe. Tumekuwa normal flowers. Normal flowers maana yake ukipata jeraha anaanza kushambulia, unaelewa, kushambulia mwili. Unaelewa. Kwa hiyo sasa kimsingi hatupaswi kuingia kwenye mtego. Tusinyoshane vidole. Sio wakati sahihi wa kunyoshana vidole kwamba Huyu kosa mwenye kosa ni huyu au si kuna kosa, hapana. Kikubwa tu ni wakati sahihi wa kushikamana kama klabu, kuanzia wanachama, viongozi, mashabiki, kuona kwamba wapi tumekosea, wapi ambapo tunataka tuboreshe kama timu ili tuweze kusonga kwenye hatua inayofuata na hatimaye turejeshe timu ambayo tunaitaka. Kelele hazijawahi kuleta mafanikio sehemu yote. Utapiga leo kelele, utapostiwa na watu wa Yanga, watakusifia, lakini wao timu yao ikivurunga, ushasikia kuna mwana Yanga hata mmoja anasema timu yao vibaya? Au anasema viongozi? Hapana, shida sisi mashabiki wa Simba tumeingia kwenye mtego mbaya. Hatukatai matokeo yametumiza kupoteza mchezo dhidi ya National Ahly, tumeishia hapa robo finali, tumeumia tena. Hatukatai performance ambayo walionyesha wachezaji wetu. First kuna mechi ya mchezo wa kwanza ilikuwa ni performance nzuri, lakini mchezo wa pili haikuwa performance kubwa.
Performance haya.
Hatukatai kwamba tuna ubutu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini haikupi uhalali wewe uanze kuwatukana viongozi wetu. Wewe hufai, hufai, wewe mjinga, haitakiwi. Tuwe wastaarabu. Unajua kuna njia nyingi za kuwasilisha malalamiko yako. Uongozi wa Simba uko pale, klabu ya Simba Masaki, ofisi za Simba zilipo, unafikika. CEO wa Simba Imani Kajura anafikika, Trageni pia anafikika, Mangungu anafikika na viongozi wengine wajumbe wa bodi wapo. Ukiwa na malalamiko yako na kero zako ambao unahisi zinaweza zikaisaidia klabu ya Simba, ni beta ukazichukua ukapeleka kwa uongozi wa Simba ili waweze kuzifanyia kazi, kuliko kuanza kutukana viongozi wa Simba, kuwadhalilisha mtandaoni, kuonekana hawafai. Unaanza kutukana wachezaji ambao unawadhalilisha, wanaonekana hawafai, na kama wachezaji hawa ndio watupa furaha dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hawa ndio watupa furaha kwa michezo mingi ambayo tumeshinda dhidi ya Wydad Casablanca tumeshinda.
Sawa. Sasa
Unaelewa? Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego wa kutukana viongozi. Hatukatai viongozi wa makosa yao madogo ambayo yapo, lakini sio sahihi kuwatukana mtandaoni. Tuwapelekee changamoto waweze kuzisolve. Leo hii hawa tunapiga kelele, ukiwapa klabu waisimamie hata masaa 24 hayawezi kupita, atakwambia mimi nimeshindwa.
Hayaishi.
Kwa hiyo kuongoza taasisi ya mpira wa miguu sio kitu chepesi kama vile unakwenda kununua nyanya pale shamba la bibi, soko la Buguruni. Na leo ni kitu kigumu sana. Wao ulizo ambao wanaendesha Simba peke yake mishahara kulipa mishahara ya wachezaji milioni 900. Milioni 900 kulipa mishahara.
Kwa mwezi.
Brother, milioni 900 kulipa mishahara ya wachezaji, unafikiri mchezo. Milioni 900 hiyo mishahara tu ya wachezaji.
Sasa tuje tuzungumzie tarehe 20 dhidi ya Yanga. Goli 5-1 zinaweza zikajirudia tena, au wewe kama shabiki unautazama vipi huu mchezo?
Utakuwa mchezo mgumu ambao kwa sababu hapo Simba akishinda atakuwa na possibility kubwa sana ya kuchukua ubingwa, kwa sababu itakuwa imebakia pointi 1 dhidi ya Yanga Africa ambaye anaongoza ligi. Lakini Yanga akishinda atakuwa ameacha pointi 7 Simba, maana yake atakuwa na gap kubwa kati yake na anayemfuatia. Kwa hiyo hii ndio mechi ya maamuzi ya kuamua nani anakuwa bingwa NBC Premier League kwa msimu huu. Ni mechi ambayo Simba anataka kulipiza kisasi. Ni mechi ambayo Simba hataki kukosa, anataka matokeo afurahishe mashabiki wake na wanachama ambao kelele zinaendelea mtaani. At the same time Young Africa wanaitaka hii mechi na wao pia waendelee kudumisha kile ambacho wanacho, watetee taji lao msimu huu. Kwa hiyo naona ni mechi ngumu ambayo itaamuliwa na weledi, maarifa na mbinu za mwalimu ndani ya uwanja ndio zitaweza kuamua mechi hii.
Kwa mfano zikatokea goli 5 tena, mashabiki wa Simba mtakuwa katika hali gani?
Simba hawezi kufunga goli 5 kwenye mchezo. Hakika. Hiyo goli 5 huwa hazijirudii. Yaani dabi ya magoli mengi huwa inatokea mara moja kwa miaka kadhaa. Yaani haiwezi kujirudia papa papa, haiwezekani. Huwa ni ngumu sana. Angalia fuatilia kote.
Ila zinaweza zikajirudia nyinyi mkapeleka upande wa pili.
Madrid ilipokuwa na Mourinho ilipigwa goli 5 na Barcelona, unakumbuka? Mechi iliyofuata Madrid akampiga goli 3-1 Barcelona.
Yes.
Kwa hiyo maana yake dabi hajirudii. Hata kama inawezekana Simba akashinda, anaweza asishinde kwa magoli mengi lakini akashinda kwa goli machache. Na inawezekana pia Yanga akashinda lakini sio magoli 5. Unaelewa, inawezekana goli 1 au 2 inawezekana, lakini sio goli 5.
Hivi baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanamsifia zaidi Engineer Hersi, wewe kama shabiki wa Simba ukiona comment kama zile mashabiki wenzako wanasema na sisi tungekuwa tuna kiongozi kama Engineer Hersi.
Ni upuuzi kwa sababu huwezi kumsifia baba wa mwenzako. Baba wa rafiki yako hawezi kuwa baba yako. Kwa sababu baba wa rafiki yako atamnufaisha rafiki yako, atamsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Je, wewe msifie baba yako, mtengenezee mazingira yanayo awe baba bora, atimize majukumu yake ambayo kama baba mwingine anayafanya. Mimi binafsi kwa weledi wangu na maarifa nilionayo, siwezi kumsifia kiongozi wa Yanga eti engineer nimsifie mimi for who? Unaweza kwa wao unaona ni kama watu ambao wamekosa nini weledi na maarifa, kwa sababu unamsifia baba wako, baba wa jirani yako ambaye hawezi kuwa baba yako, anajenga familia ya kwake, sio familia yenu. Kwa hiyo mimi binafsi lazima nitasifia cha kwangu ili nikitengeneze kuwa bora na hatimaye niweze kupata matunda yaliyo bora. Unaelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nawashangaa ni mashabiki ambao Wana mihemko na kwenye soka jaziba na mihemko huwa ipo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mihemko au na jaziba, chochote unaweza kaongea, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana leo hii wanafurahia kupostiwa na Haji Manara, kupostiwa na watu wa Yanga. Ah, unaona huyu ndo shabiki wa Simba mwenye akili, kumbe sio puuzi na kung'onga, kwa sababu anapokufagilia wewe mtu wa Yanga, anakufagilia mtu wa Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona adui yako anakupongeza, kuna sehemu umekosea kabisa.
Mm.
Yaani ukiona adui yako ambaye wewe ni adui yako anakusifia, ujue kuna sehemu umekosea.
Mm. Nasema umekosea. Hivi na wewe ni shabiki wa Simba ambaye unaungana na Ahmed Ally kufurahia kile kilichotokea kwa Yanga na Mamelodi? Tumeona watu wengi wamekuwa wakikosoa Ahmed Ally ile clip yake mtandaoni, wewe unaipokea vipi?
Mimi kabisa yani bila shaka, yani mimi niko wazi kwa mimi si unanijua misimamo yangu mzee wa za Cuba. Mimi ni kwanza sio kufly tu, nilienjoy sana siku hiyo. Na nakumbuka nilikuwa ni mida ya saa 7 hivi kasoro.
Mm. Mm.
Nakumbuka niliagiza na kuku nikala.
Mm.
Kuku mzima kabisa nitafuna na juisi zangu safi nikala.
Uzalendo ukaeka pembeni.
Mimi uzalendo, kuna uzalendo wa Simba Yanga?
Mm.
Hakuna uzalendo. Mimi ni mtu wa kwanza kufurahia kwamba Yanga kafungwa na Mungu alikuwa upande wao. Nitamani wangezaidishwa uwanjani, sio kwenye penalti.
Mm?
Wangefungwa zaidi ya 5 au 3. Mimi roho yangu ingekuwa tu. Mimi furaha yangu ni kuona mwana Yanga anateseka.
Mm.
Hiyo ndio furaha yangu mimi, ni kuona mwana Yanga analia. Yaani maisha yake magumu magumu, anafeli kila mpango unaopanga unafeli. Ndio furaha yangu mimi Dr.
Mm. Mm.
MOHAMED HAMIS. Na wana Yanga wote wananijua.
Mm.
Hakuna mwana Yanga asiyenijua na anajua furaha yake mimi.
Mm.
Mimi sitaki masuala ya solidarity wala uzalendo.
Sawa. Tumalizie, mnarudi kwenye ligi sasa. Yanga kwa kipindi hichi la misimu miwili mfululizo wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kabla ya hapo, kesho mtakuwa mna mchezo wa CRDB ambao mtacheza dhidi ya Mashujaa.
Kigoma.
Mnarudi kwenye ligi. Tunaweza Simba inaweza ikarudisha mataji yake ambayo ilikuwa imeyapoteza kwa siku za hivi karibuni.
Na Simba haitopoteza mchezo hata mmoja wa ligi kuu Tanzania bara. Labda kwambie haitopoteza, na kwa namna ambavyo nayoiona.
Mm. Mm. Kwa nini?
Unajua tumeshafeli kimataifa, hatujafikia malengo. Unajua tukua malengo yetu ilikuwa ni kufika nusu finali ya CAF Champions League.
Mm.
Sasa tumeishia robo finali, maana yake malengo hayajatimia. Lengo la pili ilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii, tumeshachukua. Lengo la tatu ni kuchukua ubingwa NBC Premier League, ndio tunagombania.
Mm.
Maana yake kwa michezo ambayo imebakia 10 na hatupoteza mchezo hata mmoja, na hatimaye tutatawaza kuwa mabingwa wa nchi. FA kesho Kigoma ni mechi ngumu. Awali mara mwisho kutoka Kigoma pale nilikuwepo kuna uwanja wa Lake Tanganyika, tulitoka goli 1-0, goli ambalo lilifungwa Saido Ntibazonkiza. Mashujaa ni wagumu sana wanapokuwa na ardhi yao ya nyumbani. Ni wazuri sana kuzuia defensive tactically kwenye eneo la kuzuia kiungo, wana washambuliaji wazuri hasa kwenye ardhi yao ya uwanja wa Lake Tanganyika pale Ujiji Kigoma. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kesho ambao Simba ameondoka leo kuelekea Kigoma na amefika michana ya saa 6 saa 7 saa 10 sasa hivi timu imetoka hotelini imeelekea uwanjani kwa ajili ya kutrain mazoezi ya mwisho kuelekea game ya kesho.
Mm.
Ni mchezo mgumu sana ule mchezo wa FA kwa sababu knockout stage. Ukishinda unaingia robo finali ambayo Azam ameshatangulia pamoja na wengineo wale wameshatangulia timu zingine.
Mm.
Kwa hiyo binafsi tunahitaji mchezo kwa hali na mali, tutashinda kwa njia yoyote, cha msingi tu tumeshinda ili kwenda kuna hatua inayofuata. Ili mechi inayofuata, kitu kinachofuata ni Singida, uwanja wa CCM Liti pale. Tutacheza na Singida Black Stars ambayo awali ilikuwa ni EF, baada ya kununuliwa na mzee fulani hivi ikabadilishwa, mzee wa tozo ikabadilishwa jina ikawa EF Black, Singida Black Stars.
Mm. Black Star.
Kwa hiyo tarehe 13 kwa siku ya Jumamosi, Dr. MOHAMED HAMIS na timu yangu tutakuwa Singida kwa ajili ya mchezo huo.
Mm.
Kwa hiyo binafsi tumejiandaa vizuri, hasa michezo hii miwili FA kesho wa ligi na Singida Black Stars ambao utatupa chachu kuelekea dabi yetu ya Kariakoo tarehe 20 ambako imebakia siku 9 mpaka 10 kuanzia hivi sasa.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, hakika umeenjoy. Tulikuwa tunazungumza na moja kati ya mashabiki maarufu kabisa wa kikosi cha Simba Sports Club, Dr. MOHAMED HAMIS, na tumegusia mengi zaidi, Simba kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa, nini kifanyike, lakini pia furaha yake na yeye anaungana na Ahmed Ally kufurahia kwa kile ambacho kimewakuta Yanga pale Afrika ya Kusini, bila kusahau pia kesho wanacheza mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Mashujaa, lakini pia na michezo ya ligi, kwa akisema Simba haitapoteza mchezo wowote ule wa ligi kati ya michezo ambayo imebakia kwa hivi sasa. Lakini pia amegusia mchezo wao wa tarehe 20 dhidi ya kikosi cha Yanga KARIAKOO DERBY.